Ikiwa tarehe 20 Novemba kila mwaka ndio kilele cha mkutano wa Wiki ya Viwanda Afrika. Mwaka huu mkutano huu umefanyika Kampala, Uganda kuanzia tarehe 17 Novemba chini ya kauli mbiu kubadilisha uchumi wa Afrika kupitia viwanda endelevu, ujumuishaji wa kikanda na ubunifu. Maelfu ya watu wamejitokeza katika mkutano uliokuwa sambamba na jukwaa la nne la wanawake wa Afrika katika usindikizaji, pamoja na jukwaa la kwanza la vijana wa Afrika wanaoanza safari yao katika uzalishaji. Washiriki wamejumuisha wawakilishi kutoka nchi wanachama wa AU, jumuiya za kiuchumi za kikanda, mashirika ya Umoja wa Mataifa, sekta binafsi, asasi za kiraia na makampuni mapya ya vijana kuhakikisha mitazamo tofauti ya kukuza usawa wa kijinsia katika sekta ya uzalishaji na viwanda. Wiki ya Viwanda Afrika 2025 inazingatia ukuaji endelevu wa viwanda, ujumuishaji wa kikanda na uvumbuzi ili kubadilisha uchumi wa bara la Afrika.
I think it's a great honor for our country, Uganda, to host the Industrialization Week. It fits in well with the policy of industrialization that we adopted in 2020.
Tukio hili linalenga kushughulikia vikwazo vya ukuaji wa viwanda, kusisitiza maendeleo ya miundombinu, uimarishaji wa ujuzi wa wafanyakazi na ufadhili mzuri wa wawekezaji kuendana na ajenda ya Umoja wa Afrika ya 2063.
And we have to stop being consumers and start innovating, because we have this natural abundance of resources. Instead of others coming in to process it, to bring it back and sell it to us, we need to have those opportunities to do it here.
Makamu wa Rais wa Uganda Jessica Alupo akizungumza kwa niaba ya Rais wa Uganda ametilia mkazo na kuzitaka nchi nyingine za Afrika zianzishe sheria za kukataza uuzaji wa malighafi na bidhaa kabla ya kuongezewa ubora nje ya nchi, kwani hii italeta chachu katika maendeleo ya viwanda barani Afrika. Hebu tutazame malengo ya mkutano huu. Lengo kuu ni kuunda ushirikiano kati ya mifumo ya sera, uwekezaji na makampuni mapya ya vijana ili kuendesha ukuaji wa uchumi kupitia viwanda endelevu.
Because right now we are employing more than 3,000 plus of the youth is going on, which means there's more employment coming in. So to the youth, would recommend that they look at courses that are in line with engineering and all those related subjects.
I think another thing government can do is to bridge the barrier between experienced developers and we youths, because companies now tend to hire those that are more experienced in the field than we that are just coming up.
Malengo mahususi ni pamoja na kukuza mbinu endelevu za viwanda, kukuza ujumuishaji wa kikanda, kutoa majukwaa ya mitandao kwa ajili ya biashara zinazoongozwa na vijana na wanawake na kuimarisha maendeleo ya miundombinu ya viwanda.
I think we have got everything here in Africa. We got natural resources in Africa. We got young people in Africa, educated people in Africa. Everything is in our favor. The only thing is to have the right infrastructure, to have the development, industrial development, and the rest of the development in the country for the continent to come up.
Lakini katika matokeo yanayotarajiwa, Wiki ya Viwanda ya Afrika inalenga kutambua sera endelevu za viwanda zinazoweza kurudiwa, kuimarisha uratibu miongoni mwa nchi wanachama wa AU, kuongeza biashara ya ndani ya Afrika na kutengeneza mapendekezo ya sera yanayoweza kutekelezwa kwa ajili ya ukuaji wa viwanda. Siku ya Viwanda vya Afrika iliyoanzishwa na OAU mwaka 1989 huadhimishwa kila mwaka mnamo Novemba 20 na kuwa tukio la wiki moja tangu 2018 ili kuimarisha majadiliano kuhusu viwanda.